Karibu katika uchambuzi wa riwaya ya Nguu za Jadi. Tuangazie muhtasari wa kila sura. Ni vizuri tukumbuke kuwa riwaya hii ina sura sita. Tuanze kwa kuangazia muhtasari wa sura ya kwanza. Sura hii ya kwanza yatokea Mangwasha na wanawe Sayore na Kajewa wakiwa wamelala kanisani, na hili ni baada ya wao kufurushwa kutoka kwao mtaa wa Matango. Mangwasha anakumbuka kuhusu maisha yao ya ufukara. Anatamauka zaidi anapomkumbuka mumewe, hajui alikotokomea. Hili linamfanya kumlaani hata mumewe Mrima. Lakini anapokumbuka kuwa Mrima alikuwa rafiki yake, analikemea wazo la kumlaani. Badala yake, Mangwasha anachukua hatua ya kumwombea mumewe na hata kumtaka Mungu amwepushe na maovu yote. Mangwasha anakumbuka usiku wa taabu, usiku wa kuchomewa nyumba na kila kitu. Hata akiba aliyokuwa nayo ya chakula iliweza kuchomwa usiku huo. Anamshukuru Mungu kwa kuweza kuwanusuru yeye na wanawe. Mangwasha anakumbuka vyeti vyake vya shule. Hajui kama vilichomeka ama aliweza kuvinusuru, ndiposa akaanza kuvitafuta. Na akiwa katika harakati ya kutafuta vyeti vyake, anapatana na barua ambayo ilikuwa imeandikiwa mumewe Mrima, na barua hii inamtia kiwewe. Tunaelezwa kuwa barua hii yaonekana kuwa iliandikwa na mtu ambaye hakuweza kumakinika, au hata huenda huyu aliyeiandika barua kiwango chake cha elimu ni cha chini. Ujumbe anaopata kwenye barua hii unamfanya aendelee kujutia kuendelea kuishi na mumewe. Na kupitia kwa mandhari ya pale kanisani, uonga wa Mangwasha pia unadhihirika. Tunaona pia kuna watu wengi wa kabila ya Waketwa waliokita kambi pale nje ya kanisa. Na hili ni baada ya wao kufurushwa kutoka makwao kwa kuchomewa nyumba zao kwenye mkasa wa moto. Uhasama baina ya Waketwa na Wakule unabainika. Tunajuzwa kuwa Wakule ni matajiri na pia wamechukua utawala wa nchi ya Matuo. Waliwadhulumu na kuwatesa Waketwa. Tunaelezwa awali Wakule waliishi katika eneo la Degoni, lakini sasa wanaishi katika mtaa wa Matango ambao upo mjini Taria. Waketwa wengi ni wa tabaka la chini na viongozi wa jamii hii ni wachache mno. Mangwasha anatamani kuwe na amani kati ya Waketwa na Wakule, jamii ambazo zimekuwa zikizozana kwa muda mrefu. Anatamani kukutana na Mtemi, ila bwanake Mrima anamwonya dhidi ya wazo hilo kwa kuwa yeye ni mwanamke. Kutokana na mazungumzo ya watu walioko nje ya kanisa, chanzo cha mkasa wa moto hakijulikani, ila wanashuku kuwa walichomewa nyumba kwa misingi ya kisiasa kutoka kwa maadui wao wa kisiasa. Wanalaumiana wenyewe kwa wenyewe, jambo ambalo linamkasirisha Mangwasha akiwa mle ndani ya kanisa. Lonare ambaye ni Mketwa anayetia uongozi wa Mtemi Lesulia wasiwasi kutokana na ushupavu wake, tunajuzwa kuwa aliwekewa mitengo mingi na mahasimu wake wa kisiasa wakati wa uchaguzi wa miaka 4 iliyopita. Lonare alifaa kugombea kiti cha Mtemi, ila alitekwa nyara pamoja na vinara wakuu wa chama chake. Mangwasha ni mhazili katika ofisi ya Chifu Mshabaha. Ana siri anayotaka kumwambia Lonare, ila hataki Waketwa wenzake waweze kuijua. Pia tunajuzwa kuwa hawezi akahutubia umma kwa kuwa watamuona mwongo tu. Anaamua kumfichulia Lonare ile siri Ili awanusuru Waketwa kutoka kwa njama za Wakule. Njama hizi zinapangiwa katika ofisi ya Chifu Mshabaha ambako anafanya kazi Mangwasha. Baadhi ya maudhui ambayo tunayapata katika sura hii ya kwanza, tuna maudhui ya umaskini, kuna ndoa, taasubi ya kiume, ukabila, uongozi bora, uongozi mbaya, nafasi ya mwanamke katika jamii, maudhui ya dini, vifo au ukitaka simazi, kuna elimu, kuna maudhui ya ajira ukazi, ukosefu wa usalama, unyakuzi wa ardhi, siasa, ubaguzi, utabaka, ufisadi na kisha utamaduni. Kisha tuweze kutambua maudhui mengine ambayo yanajitokeza katika hii sura ya kwanza na tuweze kuyatambua namna ambavyo yametokea. Pia tuna wahusika ambao wanapatikana katika hii sura ya kwanza, wahusika ambao ni Mangwasha, Mrima, Sayore, Kajewa, Chifu Mshabaha, tuna Lonare na tuna Mtemile Sulia. Tuweze kutambua hawa wahusika ni kina nani ili tuweze kuielewa riwaya zaidi.